Maombezi, the big Sunday to remember, Jumapili kuu ya kukumbukwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunajifunza ukuu wa Mungu wetu. Shetani alipokuwa anamshtaki Ayubu akamwambia, kwani ni bure? Si kwa sababu Ayubu umemzungusha na wigo wa ulinzi, si kwa sababu umemwekea malaika wanamzunguka, si kwa sababu wewe umempendelea, unampa mali na nini. Ondoa vyote hivi uone kama atakupenda. Shetani anajua ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Kuna ulinzi sio group 4, kuna ulinzi sio ultimate security, lakini wewe una ulinzi kutoka mbinguni kwa Mungu. Haleluya! Watu wanaweza wasione Mmasai nje ya nyumba yako, lakini nje ya nyumba yako kuna malaika na ulinzi. Bwana asifiwe sana. Wanaweza wasione Mmakonde anakulinda nje, lakini kuna ulinzi nje usioonekana, ulinzi kutoka juu mbinguni. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anasema hata ukimcheka tu mtumishi wa Mungu, nakuta kikasirika tu, kuna laana inakupata mbaya. Bali matiti unanifurahishaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anaelezea ukuu wa Mungu na jinsi anavyojihusisha na maisha yetu. Hebu tusome Joshua 10. Bwana asifiwe. Tuanze ule mstari wa 8. Bwana akamwambia Joshua, usiwaache watu hawa, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgal kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, na Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeon, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kuelekea kwenda Beth-horoni na kuwapiga hata kwenda kufikiria Azeka. Huko katika kuteremkia Beth-horoni ndipo Bwana alipotupilia mawe makubwa kutoka mbinguni juu. Nzuri. Hata mimi hapa nafurahia. Bwana asifiwe sana. Bwana aliwatupilia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hata waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Wana wa Israeli walikuwa na vita, waliinuliwa, yani wafalme wa falme tano wakawainukia ili waweze kuwapiga na kuangamiza, na Mungu hakuwaacha watoto wake. Mungu naye akasimama kuweza kuwasaidia katika vita hiyo. Bwana asifiwe sana. Wenyewe wakaua kwa upanga, lakini Mungu akateremsha mabarafu kutoka juu. Mabarafu yalipotoka juu yakaponda maadui na wakafa tiki tiki. Hao waliouawa kwa mawe ya barafu yaliyoshushwa na Mungu wao kutoka juu walikuwa ni wengi kuliko wale ambao wameuawa kwa upanga. Nzuri. Bwana asifiwe sana. Weka mikono yako miwili kifuani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ulisema vita ni vyako, tukuachie. Tazama watoto wako wana vita vya aina mbalimbali vimeinuka katika maisha yao. Mungu, kama ulivyowasaidia wana wa Israeli, shusha Mungu maji ya barafu, mawe ya barafu yawaangukie maadui zetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, wakafe tiki tiki katika jina la Yesu. Kila adui aliyekuinukia kwa ubaya afe yeye na watoto wake kwa jina la Yesu, na wewe uwe huru na watoto wako kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa, shetani ni muongo, lakini Mungu ni mkuu kuliko shetani. Pokea ulinzi wa Mungu kwa jina la Yesu. Pokea msaada wa Mungu kwa jina la Yesu. Pokea mkono wa Mungu kupigania kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwingine atakupa togwa lile la kienyeji, ulinywe tu. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku yako ya kuburudika mbele za Bwana. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Tusome Kutoka 23:25, mstari wa 23, 25 na 26. Neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Tusome tena Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Nzuri, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Wamisri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Nzuri jamani, eh? Bwana asifiwe sana. Bwana anasema atakuondolea ugonjwa katika maisha yako na wala hatatia magonjwa ya Wamisri katika maisha yako. Wewe kama mtoto wa Mungu, Bwana apewe sifa. Bwana anasema magonjwa yenye majina ambayo Wamisri wanayo hayatakuja kwako, na yakija kwako atayaondoa kwa jina la Yesu. Kwa maana yeye katika Kutoka 15:26 anasema, mimi ndiye Mungu nikuponyaye na magonjwa yako yote. Daktari wa kwanza ni Mungu. Mungu ndiyo Mungu atuponyaye na magonjwa yetu yote yenye majina na yale ambayo hayana majina. Magonjwa yote ya presha, magonjwa yote ya kisukari, magonjwa yote ya ukimwi, magonjwa yote ya moyo, magonjwa yote ya kifafa, magonjwa yote ya kuchanganyikiwa, yote Mungu atayaondoa kwetu kwa jina la Yesu, na atayabandika wale wakuchukiao kwa jina la Yesu, ili wajue kwamba wamegusa mtoto wa Mungu. Kwa maana wakikugusa wewe, wamegusa mboni ya jicho la Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, ni lazima Mungu akulinde. Some tena Zaburi 105 mstari wa 15. Tuanze ule mstari wa 14, anasema hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme wa nchi aliwakemea kwa ajili yao, akasema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru manabii wangu. Bwana asifiwe. Alikuwa anaongea kwa habari ya taifa la Israeli ilipokuwa linatangatanga katika jangwa, akasema ya kwamba hakuacha mtu yeyote awaonee watoto wake. Anasema alikemea wafalme kwa ajili ya taifa la Israeli ili waweze kupita kwa amani. Nasema tena, basi msiwaguse masihi wangu na wala msiwadhuru manabii wangu. Magonjwa yana mamlaka. Ukimwi hauna mamlaka kukudhuru wewe. Kisukari hakina mamlaka kukuharibu wewe. Wewe ni nabii wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kila aina ya ugonjwa, kikohozi, king'ang'anizi hakina mamlaka kikutese, kwa maana hakina mamlaka juu yako kwa jina la Yesu. Bwana anasema msiwadhuru masihi wangu na wala msiwaguse manabii wangu. Bwana asifiwe sana. Ukiumwa utasema magonjwa una mamlaka ya kunigusa, mimi ni mnadhiri wa Bwana, mimi ni masihi wa Bwana, usiniguse. Ukimwi usiniguse. Malaria usiniguse. Sijui kuumwa tumbo usiniguse. Kila ugonjwa kataa, hauna mamlaka kukugusa wala kukudhuru ili upate kifo cha haraka. Bwana anasema una ulinzi kamili. Haleluya. Some Isaya 33 mstari wa 24. Hakuna mmoja wao atakayekuwa mgonjwa, maana Bwana atawalinda.
Akilinda, anasema ataponya chakula chako na maji unayokunywa. Magonjwa haya hayatakaa katikati yenu, lakini atayaondoa akawatie wale ambao wachukiao ninyi. Bwana asifiwe sana. Ngapi wako tayari kupokea uponyaji? Amen. Uponyaji wa kiungu unatoka kwa Mungu. Uponyaji wa kiungu tunaopokea kwa imani. Uponyaji wa kiungu, Jesus anakuwa ndio daktari wa madaktari. Kwa hivyo kila kinachoshindikana na watu wa dunia, kwa Mungu yote yanawezekana. Alafu yote yawezekana kwake yeye aaminie. Madamu unaamini, hakika muujiza wa uponyaji lazima utakushukia. Huwezi kuja kwenye kusanyiko kama hili ukatoka bado unaumwa. Na huwezi kutoka katika kusanyiko hili bila maandiko. Utakapoumwa, chukua haya maandiko niliyokupa. Maandiko haya yatakuwa ndio dawa. Tembea, nasema wala hakuna mwenyeji wetu atakayesema mimi mgonjwa. Mimi kweli shetani umenipa kikohozi king'ang'anizi, lakini nakwambia mimi natakiwa nisiugue. Nakemea toka kwa jina la Yesu na kuamuru ugonjwa ache, maana ugonjwa una masikio. Unapokiri maandiko una masikio. Nimeambiwa niondoe magonjwa yote katikati yetu, tukawape wale ambao watuchukiao. Na ng'oa magonjwa yote yaliyoniingia na yatupa kwa yule ambaye ananichukia katika jina la Yesu. Wewe ndio una mamlaka, natakiwa wewe ndio uchachamae. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Unapenda tuyafungie magonjwa nje ya maisha yetu. Nataka kabisa kwamba Mungu atutetee. Amen. Basi tusimame.